Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Kwa jina naitwa Zedius Clemens, natokea Msewe Golani. Namshukuru Mungu wa mahali hapa. Namshukuru sana Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga. Naposema namshukuru Mungu, namaanisha kwamba Mungu, nimemwona Mungu mahali hapa akishuka mzima mzima.
Piga Yesu makofi. Glory to Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus Christ Lord.
Nikitoa historia yangu ya maisha yangu nilikuwa nayaishi huko nikiwa mataifani kabla sijampokea Kristo. Mimi nilikuwa addicted wa madawa hasa bange, yaani na kadhalika, hasa mengine nilivutia nje ya nchi. Maana hapa sana nilikuwa navuta sana bangi, nilikuwa pia nauza. Nimeuza na kuvuta. Yaani muda mwingi mimi nilikuwa navuta, hasa nilikuwa na crew kubwa sana katika mtaa wangu. Watu wengi sana nilikuwa nao, vijana wengi sana, yaani wakinifuata mimi wakiwa wanatumia nao madawa kama mimi, ambao mimi kama nilikuwa nimewa expire kutumia hayo madawa. Maana katika mtaa wangu kulikuwa hakuna hicho kitu. Baada tu kuingia mimi, wao nao wakafuata mkumbo, nikawa niko nao, nao wakawa na smoke kama mimi. Kiukweli ile hali iliendelea katika maisha yangu. Iliendelea, nikaona kama na enjoy, lakini nikaona hamna faida yoyote ninayopata. Sana sana ilikuwa ni hasara tu.
Oh, piga Yesu makofi. Glory to Jesus. Sante Yesu Kristo aliye hai.
Na hasara yenyewe ilikuwa mimi ni kulani na polisi. Muda wote polisi mimi wanakuja, wananikamata, natupwa jela. Unakuta mamangu ndo alikuwa anapata sana shida kutokana na wazazi wangu wote wawili waliongea. Angalau wazazi wangu wote wawili hawapo pamoja, wamejiseparate. Ila upande wa mama alikuwa anasikia sana uchungu kutokana walishaniambia sana, walinikataza sana, lakini mimi nilikuwa sisikii kiukweli. Ila upande wa baba, baba alisema basi mimi nimenawa, maana tutafanyaje sasa? Tushasema tumechoka, mwache akae jela. Kweli nakaa jela. Baadhi tu labda ya marafiki zangu wanajitolea, wananiwekea dhamana, natoka, naendelea tena na shughuli hiyo ya kuuza na kuvuta. Kikweli ile hali mimi ilinichosha. Kikweli ilifikia hatua mpaka nikasema natamani kuacha, naacha, lakini nashindwa. Naweza nikakaa siku tatu bila kuvuta, lakini nashindwa kula, sipati appetite ya chakula wala sipati usingizi, napata sana shida. Lakini nikitumia tu mimi najisikia ni safi, yani najisikia niko hai. Lakini ile hali ilizidi sana kuniumiza, ilizidi kuniumiza miaka, ilikuwa imefika karibu miaka 20 na natumia madawa ya kulevya. Sasa nikasema itakuwaje hii hali, nitaachaje mimi nashindwa hata kuacha mimi mwenyewe kuicontrol hii hali, itakuwaje? Kiukweli nilikuwa naumia sana ndani, lakini bado navuta, natumia. Ikafikia hatua nikasema labda nikimbie niondoke hapa nchini niende huko nchi zingine, labda naweza hii hali nikaibadilisha huko, nikaenda nikajicontrol. Oh, kwenda huko napo ndo nikakuta kama huko Tanzania. Nikaendelea tena na kuvuta. Sasa kule nilikuwa navuta sasa mpaka drugs. Ilifikia make huku wengi walikuwa wanajua navuta bangi na kuuza. Sasa kule nilikuwa navuta drugs na nilikuwa nauza na bangi. Yaani ilikuwa ni hali mbaya sana kiukweli. Naangalia na utafutaji labda nije kusaidia nyumbani, lakini ilishindikana kutokana na pesa yote niliyoipata nilikuwa natumia kwenda kununua madawa. Kwa kweli ile hali iliniumiza kwa miaka mingi sana toka huku Tanzania na mpaka kule. Ile hali iliniumiza sana. Nikasema hasa ndani nikaa kila nikitumia madawa nikaa ndani nasikia kitu kinasema enough. Enough, enough nikiwa kule. Nikasema hichi nini kinachoniambia enough? Sometimes nakuwa naacha, naogopa kwa pale, lakini baadaye nasahau, naendelea tena kuvuta. Kiniambia enough, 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 yani inatosha, inatosha, yani ulipovuta inatosha. Kwa kweli ile hali nikaa najisikia sana vibaya. Kweli ikafika mwaka 2013 nikasema ngoja nirudi nyumbani kwanza. Nirudi nyumbani nijue kitu gani kinachoendelea. Na kurudi nyumbani ilikuwa ni shinikizo kwamba mimi nirudi nyumbani kwamba nije kuchukua passport, maana mimi nilikwenda kama stowaway. Kwa hiyo baada ya kurudi huku, na ilikuwa rahisi kurudi nyumbani kutokana kulikuwa kuna vizuizi vingi kule kupata visa, kupata kibali cha kurudi huku kutoka kwenye ubalozi wangu. Bahati nzuri mimi mzee wangu yeye aliokoka, alipata neema ya wokovu muda tu. Yeye alikuwa ananisii sana, na baada ya kusikia niko kule alikuwa ananisii sana niachane na hayo mambo.
Ndio.
Umesema ni nchi gani ulienda?
Nilienda South Africa.
Ukiwa South Africa ulikuwa unakuwa peke yako au kulikuwa kuna kundi la watu ambao ulikuwa unafanya nao hizo kazi?
Nilikuwa na crew pia.
Ndio.
Nilikuwa na crew kutokana mimi nilikuwa kama na kitu kile cha nyota yani. Nilikuwa na crew kibali na kupitia hayo mambo.
Yaani kibali. Ndio.
Kweli nilikuwa na crew kubwa sana na pia tulikuwa sio madawa mpaka uhalifu nilikuwa naufanya.
Unaweza kuzungumza aina ya uhalifu ambao ulifanya, mmoja wapo ambao unaukumbuka?
Kweli ilikuwa ni robbery.
Ndio.
Robbery tukisema ni kukaba, kule wanaita robbery.
Okay.
Kweli tulikuwa tunakaba, tunawakaba watoto wa Kihindi. Sometimes tukienda katika nchi ya miji huko tukikutana na watoto wa kizungu, kiukweli maki kulikuwa kuna ushindi, ulikuwa kuna bifu la watu weusi na watu weupe.
Ndio.
Kiukweli na mimi nilikuwa sio Mtanzania, tulikuwa na pia wa South Africa Wazulu. Wazulu sana walikuwa wananitumia mimi sana Wazulu, kutokana wao ndo mimi Mtanzania nilikuwa niko sharp. Ilikuwa maana Wazulu wao kukaba walikuwa hawawezi kukaba, wao kukaba mpaka mtu amuue ndio wachukue. Lakini mimi nilikuwa ni kumkaba roba, naambia nyinyi chukueni, hapo yule mtu tunamwacha akiwa mzima. Kikweli hiyo issue nilifanikisha kweli, lakini yaani nitasema ndani, yani bahati nzuri nikaa nasikia hicho kitu kinasema enough, enough, acha, inatosha, inatosha. Nikasema hiki nini? Hiki nini kinasema inatosha? Lakini nasema don't care, nafanya tu. Basi mimi mwaka 2013 kwa kweli mimi nikapata nikaambiwa bwana rudi nyumbani, kuna nani passport zinatoka sasa hivi visa free, ukachukue visa, ukachukue passport ili upate visa. Maana mimi nilikuwa naishi tu na karatasi kama permit tu, lakini nilikuwa natamani mwenyewe niwe na passport. Kwa kweli mimi nilienda ubalozini Pretoria kufika kwa balozi wangu nikamwambia balozi naomba karatasi ya kurudi Tanzania. Balozi akaniwekea vipingamizi kwamba hapana, wewe mbona mimi nakuona kama sio Mtanzania. Nikacheka, nikamwambia mimi Mtanzania. Hapana. Nikamwambia sawa. Nikamshirikisha mzee huku. Nikamwambia mzee, umenikatalia mimi kunipa karatasi. Na karatasi yenyewe sio kama napewa bure, nalipia, ilikuwa randi 300 sana 60,000 ya Kitanzania. Basi mzee akasema tufanye maombi, weka vocha kwenye simu yako. Na weka vocha ya kutosha, wewe omba mzee, naamini kabisa. Akaomba.
Piga Yesu makofi, glory to Jesus, hallelujah. Asante Yesu Kristo aliye hai. Ndio baba.
Basi mzee baada ya kuomba, akaomba, akaomba, mimi kazi yangu ilikuwa ni kuitikia. Akaomba, akaomba, akasema nimemaliza, Mungu atatenda tu mwanangu, wewe nenda, mwaka umekupa appointment tena, nenda. Nikamwambia sasa mzee, kila siku napewa appointment, nije sijui kufanya interview kwamba hivi, na mimi nishaelezea kuanzia familia yangu ilipotokea mpaka mkoa. Kwa nini? Akasema huyu atakuwa ni shetani tu, ataka usirudi. Nikasema sawa, ila mimi nataka kurudi, nina hamu ya kuona, imepita karibu miaka 6, natamani kuwaona. Akasema wewe nenda tena, watakupa kibali na kila kitu, utarudi nyumbani. Kweli mimi nikaenda, maana nilikuwa nakaa Johannesburg. Kutoka Johannesburg mpaka Pretoria ilikuwa kama kutoka hapa Dana na Kibaha au Mlandizi. Umbali wake kweli nilikuwa na spend hela nauli kwenda na kurudi na kila kitu, kutokana na usumbufu pia, yani ilikuwa inanikosti. Sasa nikasema nitarudi nyumbani na nini? Angalau huku natumia tena madawa hivyo hivyo, huku natumia bajeti ya madawa na ile ambayo nilikuwa nayo akiba inapungua. Lakini nikasema sawa, maana namwamini mzee kaomba haya maombi, tumetumia karibu lisali zima, Mungu anaenda kutenda. Kweli nilipofika pale ubalozini Pretoria, kufika tu wakaanza kulitaja jina langu.
Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi kwa ushindi wake. Asante Yesu Kristo aliye hai. Thank you Jesus. Ndio baba.
Baada ya kutaja jina langu wakasema alipia, nikalipia, wakanipa karatasi, wakagonga muhuri, akasema sawa. Hawakuniuliza tena maswali tena, sijui kunioji wala nini. Nikasema kweli Mungu anatenda, Mungu yupo.
Oh. Haya ya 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 ya. Hebu mpigie Yesu makofi. Haleluya. Hivi unaelewa mtu ambaye anasema Mungu anatenda? Unaelewa yuko kwenye hali gani mpaka anasema Mungu anatenda? Amekuwa addicted. Umeelewa? Yaani ndio yale madawa ya kulevya ndio maisha yake. Lakini pamoja na hiyo hali ameamini ya kwamba Mungu anatenda. Hebu mpigie Yesu makofi, glory to Jesus. Asante Yesu Kristo aliye hai. Yes, endelea baba.
Kweli safari niliipanga, inabidi tena process nyingine ifuate kwenda kuchukua visa ya Zimbabwe, maana inapita Zimbabwe, mimi naondoka na basi. Kweli nikachukua visa ya Zimbabwe, haikuwa na kipingamizi nayo, kote ilikuwa ni kibali. Nikalipia randi 150, Kweli nikaipanga safari wiki hiyo hiyo Ijumaa nilianza safari ya kurudi Tanzania. Kweli nilirudi Tanzania nikafika, lakini bado ilikaa ile hali bado nikaa naiendelea nayo ya kutumia madawa. Wazazi wangu walifurahi kuniona mzima, maana wakiwa wanavyojua nani historia South Africa. South Africa kweli kweli kuna historia mbaya. Kweli ndugu zangu wengi, mimi mwenyewe nilikuwa na marafiki wengi karibu watano nikishuhudia wakifariki. Lakini mpaka nikajiuliza mimi, why Mungu mimi?
Oh Jesus.
Why me?
Piga Yesu makofi, haleluya. Anasema nimeshuhudia watu watano wakifa mbele yangu, alafu nikajiuliza mimi ni nani nimeshindwa kufa? Manake ni kwamba Bwana alikuwa upande wake akamtetea na kumwokoa na mauti. Sijui umemchoka mtoto wako ambaye amekuwa addicted na madawa ya kulevya. Huyo ndugu yako yamkini hayupo Dar es Salaam, yuko mkoani. Ndugu zako wamemchoka kama vile huyu kijana ilivyokuwa. Mungu aliyefanya haya anakwenda kufanya hata kwa huyo huko aliko, ukisimama katika nafasi yako katika jina la Yesu. Asante Yesu. Endelea baba.
Kweli nikawa najiuliza hicho kitu, ila nikasema Mungu mwenyewe ana kusudi lake. Na mpaka kunirudisha Tanzania ili ni kusudi la Mungu. Kuna kitu Mungu anataka kukifanya kwangu. Ila hii sio pasipoti wala nini, ila kuna kitu. Kuna kutokana na ile hali nilikuwa najiuliza ndani nasema enough enough. Ila mwenyewe nikawa nashinikizwa kwamba nataka kwenda kupata pasipoti ili nipate visa niwe free. Lakini Mungu nikasema ana kusudi lake la kunileta Tanzania nikiwa mzima. Kweli familia ilifurahi, wakasema anza maisha mapya, lakini nikamwambia no, hapa nimekuja na chochote kitu mzee, tutafanya jambo kwamba hapa kuna moja mbili tatu katika familia, tutafanya jambo angalau hicho ni kidogo, lakini naweka bajeti kwamba ninarudi tena, maana maisha huku sitoyaweza. Akasema tutaangalia, lakini mimi naona kwamba maisha mbona hapa yapo, maisha hapa yapo mwanangu, kaa tu tulie, fanya maisha hapa. Si umeona kuna wenzako wengi ambao wao walikuwa wamewacha, sasa hivi wengine wamepiga hatua kubwa. Nikamwambia najua mzee ndio, lakini kila mtu baba na maisha yake ya kusurvive. Akasema okay sawa. Kweli mimi nilikaa pale, lakini Mungu bado akaa na kusudi lake, akaa bado anaweka msimamo kwamba wewe utabaki Tanzania, wewe utabaki Tanzania unitumikie mimi. Kweli niliendelea na maisha nikiwa hapa nyumbani. Kweli ile hela ilisaidia nyumbani, tukafanya kidogo maendeleo. Kweli mimi nikawa nafanya michakato yangu, kila nikifanya michakato ya pasipoti, michakato ikawa inadunda. Nikasema hichi nini kinatokea? Na mimi unajua tena nilikuwa bado mtu wa mataifani, nikaanza kuona kuna watu sheka uchawi hapa. Kuna wachawi hapa, hataki mimi nirudi, nikawa na complain a lot. Mzee akasema hapana, usifikirie hivyo. Wewe fuatilia process mpaka process. Nikasema hamna, mimi na mtu kabisa yuko kule nani? Yuko kule migration, kwa nini inakuwa hivi? Nikienda hii inakuwa hivi, ile inakuwa hivi. Na mpaka hela ninayo mimi ya kumpa. Akasema hapana, hapana, usiwaze hivyo. Nikasema sawa. Basi nikawa nimerelax, nikawa nafanya mambo yangu, lakini vile vitu vikawa bado vinagoma. Nikasema ngoja niache kwanza. Nikiwa mtaani niko idle. Nikasema mzee, siwezi kukaa idle, mimi nishazoea kuchakalika. Mimi ngoja nitafute kazi yoyote nifanye. Kipindi hichi nimerudi, acha mimi nifanye kazi ya aina yoyote ili niingize mimi hata pesa kidogo, kuliko kukaa hivi inakuwa sio vizuri kiukweli. Lakini bado nikaa naendelea na mambo yangu ya kuvuta. Mzee nikaa yeye ajui kisirisiri, na kule nishatumia madawa, nikaa navuta kisirisiri madawa, yeye mzee akawa anajua huyu mtu anatumia bangi. Ilifikia hatua mpaka nikaa navuta mpaka pale nyumbani sasa bangi pale pale kwa mzee nyumbani, na mzee ana wapangaji wengi tu pale wamekaa wanaishi pale. Sasa ile kitu nilikuwa natumia bangi navuta, labda nakuja na marafiki zangu. Sasa mvua ikinyesha, wakati wa mvua maskani huko wakukaliki, mvua nyingi, vijiwe vyote vimeloa, naambia twendeni nyumbani. Nikifika nyumbani pale tunaanza kuvuta, huyu amewasha yake, huyu kawasha yake, tunavuta. Nikamwambia huyu mzee wangu yeye mwenyewe atatulia, yeye mwenyewe ananijua. Kikubwa kinanipa sana kiburi, mimi nimekaa nje, najua lugha nyingi sana za kuongea, hasa Kizulu nilikuwa nawatishia sana kuongea Kizulu. Sasa pale watu wakicomplain kwa mzee, bwana tunaona moshi wa bangi hapo unanuka nini, si hatutaki kitu kama hichi na nini. Mzee ananifuata. Mzee mimi kunifuata kuniambia hivi, anakuwa anaogopa na hofu, anajua mimi nitaanza kumshautia mzee na kumtukana. Kweli nishamtukana sana mzee wangu, nishamshautia sana kwa lugha ambazo tofauti tofauti.
Kweli mpaka wale wapangaji wakawa wanaogopa, wanaona huyu mtu sio wa kawaida, hata sisi anaweza akatuumiza. Ni kweli nilikuwa naambia nitawaumiza, niondoke zangu South Africa, mimi siendi mkoa, naondoka zangu South Africa nitawaumiza. Kiukweli ile hali wale watu waliogopa sana, waliogopa, wakaona huyu mtu sio wa kawaida. Ona lugha anazoongea kwanza. Na hizi lugha hata sisi wenyewe hatujui kwanza anaongea nini. Na watukana na watukana kwa hizo lugha. Kikweli ile hali mimi mwenyewe nilikuwa ni sipendi, ila kuna kitu ndani ndio ambacho kilikuwa kinanifanya niwe nafanya hicho kitu. Kweli ile hali mzee alikuwa anabaki na kusikitika, analia, anadondosha machozi, analia, mwanangu, mwanangu umefanya nini? Umefanywa nini? Nikamwambia hapana mzee, wewe niache. Mimi niko na washikaji zangu hapa, tukimaliza hapa sisi tunaondoka, tunakuachia banda lako. Nini shida?
Kwa hiyo manake sasa hiki kipindi ni kipindi ambacho sasa baba na mama wametengana, kwa ulikuwa na baba peke yake.
Nilikuwa naishi na baba.
Kwa baba ulikuwa unamuona kabisa anatoa machozi kwa ajili yako.
Analia kwa ajili yangu. Na yeye kikubwa alikuwa anachosema, mimi nitaendelea kumuomba Mungu. Nitaendelea kumuomba Mungu.
Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe, glory to Jesus, hallelujah. Mwambie jirani yako usimkatie tamaa mtoto. Mwambie vizuri, usimkatie tamaa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kiukweli mzee alisema mimi nitaomba, sitoshindwa kupiga magoti na sitochoka kukuombea mwanangu. Na wewe ndio lango katika familia yangu. Sitoshindwa, nitamwomba Mungu. Nitamwomba Mungu. Kweli mzee nilikuwa na mdharau, alikuwa ikifika Jumapili anaenda ibadani. Kweli alikuwa ananifanyia uinjilisti, niende ibadani kwake anapoabudu. Kiukweli alijaribu sana, alijitahidi sana. Na siku moja ilikuwa ni kweli mzee alishinda hiyo kitu. Nilijiandaa mimi nikaongozana na mzee mpaka kanisani kwake. Alivyoniona tumeongozana, alisikia faraja sana, alifurahi. Alifurahi sana moni mpaka kanisani. Ila cha kushangaza mimi nilipofika kanisani nilikaa hata masaa mawili ya kuisha. Nikasema naenda kama chooni, ndio ilikawa jumla, nikaondoka. Sikurudi tena kanisani. Mzee akiangalia masaa anaenda anioni. Mimi nimerudi tena maskani nikawa navuta. Sikuambia hata washikaji kama nilikuwa maskani, wakawa wananiuliza, bwana tujakuona hivi na hivi nini na nini. Na wewe ndo sadari hivi na hivi. Ah bwana, nilikuwepo tu around hivi na hivi. Kumbe nilienda kanisani, ila ile hali yani zilikuwa zinashindana sasa, yani ilikuwa inashindana giza na nuru. Ikawa inashindana kweli. Nikatoka, nikaona pale nguvu, naona kanisani nguvu ya pale ilikuwa ndogo. Nikatoka mimi, sikuweza kurudi tena. Nikaendelea tena kuvuta, kuuza. Lakini Mungu, naweza kusema Mungu mwache aitwe Mungu, Mungu wa ajabu. Nikisema Mungu ni wa ajabu, nikawa nasikia hali fulani bado ya kusema acha, acha, acha.
Hicho ni kipindi gani hicho ulikuwa unasikia hiyo hali?
Ni kipindi tayari nisharudi, niko hapa Tanzania.
Okay.
Nikaa nasikia acha, inatosha, enough, enough, inatosha. Lakini bado nikaa kiburi tu kile cha uzima. Nikaumwa mimi hapa uti wa mgongo huu. Uti wa mgongo ukawa unauma sana. Nikawa naeleza shika, jamani mimi naumwa. Hata maskani kwenyewe huko utakuwa sitokei sana. Nikawa namwachia kweli mizigo yangu, mtu ananiuzia hela ananiletea jioni. Kweli lakini kiubishi ubishi hivyo hivyo, na mimi nilikuwa dawa yangu ndio hiyo ya kupoza maumivu. Misokoto ya bangi ndio nilikuwa navuta, ndio nikawa najisikia kidogo afueni. Lakini bado ule uti wa mgongo unauma. Ikafikia hatua silali kitandani, nalala kwenye sakafu kama hii. Wakatokea madokta wengi wa mtaa. Wakasema hiyo bwana dawa yake mitishamba. Kanunue mitishamba, hata fulani aliumwa huo ugonjwa. Kanunue mitishamba, ukichemsha ukinywa utapona. Nikamwambia kweli, ila mimi naumia sana, nasikia sana maumivu. Mimi nitafanya hivyo. Kweli nikaenda kununua mitishamba, wakanielekeza mpaka sema kwenda kununua hiyo mitishamba. Nikachemsha, nikateua kabisa sufuria langu la kuchemsha mitishamba. Nimechemsha mitishamba na kunywa na kunywa, lakini wapi? Ngoma iko vile vile. Yaani hamna cha kupoza, yaani ndo kama nauzidisha ugonjwa. Nikasema hichi nini hichi? Nini hichi kinatokea? Mimi nikaenda mpaka hospitali. Kuna rafiki yangu mmoja anafanya kazi hospitali kubwa tu hapa serikali. Akasema hebu twende hospitali, nilimuelezea. Nilikwenda mpaka kwa daktari, akamuita daktari akanicheki, akasema mimi mbona sioni ugonjwa? Sioni ugonjwa. Ila nikamwambia daktari mimi naumwa, yaani naumwa vibaya mno. Akasema labda tukupe tu dawa hizi zitakusaidia kutuliza maumivu, labda hali labda inaweza ikatengamaa. Nikapewa zile dawa, nikawa na imani labda hizi inaweza zikanisaidia. Lakini wapi, ndo kama pia nazidisha. Kusema kweli nikawa nasikia rohoni ndani kwamba nimechoka. Nimechoka.
Nimechoka na madawa. Maana bado hiyo hali naenda hospitali, lakini nikirudi navuta kama kawaida. Navuta natumia kama kawaida. Lakini nikasema nimechoka. Nasikia sauti kwamba nirudi kwa Mungu, kwenda kumwangukia Mwenyezi Mungu, nibadilike.
Wewe ambaye haumpigii Yesu makofi. Unajua mtu ambaye hajamjua Yesu anasema nikasikia sauti. Wengine tumeokoka tuna miaka inawezekana miwili mitatu mpaka mitano, lakini hatujawahi kumsikia hata Roho Mtakatifu akiongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nikasikia sauti. Maana yake ni kwamba kabisa Mungu ana makusudi na huyo kijana. Pamoja na kwamba alikuwa anafanya hayo mambo, lakini bado alimsikizisha sauti yake na kumwambia kwamba nenda katubu, maana ukitubu nitakutoa kwenye mateso. Mpige Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Asante Yesu.
Kiukweli mimi nilishindwa nianzie wapi, kwa maana nikasema huu ugonjwa sasa hiki ni kinini kinachotokea katika mwili wangu, make bado naumwa, suluhisho silioni, ndio bado sauti naisikia ndani. Yaani sauti
Ni hospitali gani ambayo ulienda kupima na wakasema hamna, hatuoni kitu?
hii ilikuwa ni hospitali ya Amana.
Amana.
Yeah.
Sawa, endelea.
Basi mimi nika natafakari, nikasema hapa nimtafute nani, ila namuona kuna dada mmoja hapa ambaye ni Mama Devi. Huyu Mama Devi ukimwona tu huyu kweli ni mtumishi wa Mungu. Hata ukimwona tembea yake alivyo, huyu ni mtumishi wa Mungu kweli. Yaani huyu ni mtumishi wa Mungu. Anasali wapi huyu mama?
Ndio.
Sasa kumuingia yeye nilikuwa naogopa, naona aibu kutokana yeye mwenyewe ananijua nilivyo, hali yangu na familia yangu anaijua jinsi ninavyosumbuka na mimi. Kiukweli nilimfuata, kuna jirani yangu pale ambaye ndo amezoeana naye Mama Devi. Nikimwona Mama Devi akija sana pale kwa jirani yule jirani yangu mimi. Akaa sasa nikasema huyu mimi hapa nikumuingia hapa huyu jirani ambaye ndo rafiki yake Mama Devi. Nimuelezee 1 2 3. Kweli mimi nikamuingia yule mama, anaitwa Mama Mele. Nikamfuata Mama Mele, samahani. Mimi Mama Mele nimechoka. Nimechoka. Umechoka na nini mwanangu? Mama Mele, nasikia kitu ndani kwamba nimechoka, nataka kuokoka.
Mama Devi yupo hapa? Tunaye hapa? Ah! Aya ya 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 ya. Hebu njoo hapa mbele, njoo hapa. Kanisa mpigie Yesu makofi. Glory to Jesus. Hallelujah. Asante Yesu. Ndio baba, endelea sasa.
Kiukweli baada ya kumfuata Mama Mele nikamuelezea, Mama Mele akaona kama movie anavyonijua mimi. Anasema Zeni, unasema kweli ama unanitania au umekuja tu kunienjoy? Nikamwambia mama, nimechoka. Nimechoka mama. Nataka nimuone Mama Devi. Mama Devi. Oh, yani mimi nimemwambia Mama Devi, namtaka Mama Devi. Yeye mwenyewe ameokoka anasali TAG, lakini nikamwambia namtaka Mama Devi, dada Besa.
Endelea baba.
Kiukweli yule mama akasemaje, basi Zebi sawa, nimekusikia. Ila najua Mama Devi ametoka kwenye mkesha. Jana alikuwa kwenye mkesha Ijumaa na leo hii Jumamosi atakuwa amelala amepumzika. Kikubwa ngoja tumwandikie message kwenye simu yake. Ile message akiamka ataikuta, ataisoma, then atatutaarifu twende, atupe ratiba inakuwaje. Nikamwambia mama, mimi ninachotaka, Mama Devi namuona ni mtumishi kweli wa Mungu. Ni mtu namuona mwenye amani sana, yaani ukimuona hata kwa mbali.
Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Ah. Ah. Sikiliza. Unajua wakati wamemwona Petro anatembea, wanasema hata mwendo wako unadhihirisha kwamba wewe uko pamoja na Yesu. Hallelujah. Yaani unapoongea tu hiyo sauti inayotoka inakuwa kama ni sauti ya yule Yesu. Wewe ni mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu ushuhuda unapita, inabidi tuanze kujikagua, hivi huko nje wananionaje? Yaani hapo ulipo anza fanya ile evaluation.
Hivi uko nje, majirani, watoto wa ndugu, ndugu zangu, kule ofisini kwangu wananionaje? Wananionaje? Ninaonekana vipi kule kule? Haleluya. Endelea kijana.
Kweli mimi nikasema Mama Devi hata akiniombea sasa hivi, akiniwekea tu mkono kichwani, nadhani ugonjwa unakwenda kutoweka ambao unanipa shida, unaoniumiza na hii hali ya kuvuta madawa. Nikiamini hivyo kwa imani yangu kabisa kutoka ndani kabisa, kutokana kwa kumuona huyo Mama Devi, namuona ni mtu wa tofauti sana. Na hata nilikuwa nikipita kwake nilikuwa nakwenda maskani kwangu sasa kuvuta, maana mimi nilikuwa ni dozi. Asubuhi nikiamka lazima nivute, sili kitu chochote, appetite hakuna. Uwezo ukanipa chakula mimi unaweza ukakuta kile vile vile. Appetite sina mpaka nivute kwanza. Nikiwa napita pale kwake, ni sometimes nikipita pale kwake namkuta Mama Devi chumbani anaomba. Yaani akiwa anaomba tu yale maombezi tu, mimi nakuwa kama nimeganda kwanza, nakaa namsikiliza. Kwenda mbele siendi, nyuma siendi, namsikiliza anaomba.
Anasema tuwapate wapi akina mama wanaojua kuomboleza? Ha. Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu. Endelea kijana.
Baada ya hapo mimi nikawa naondoka zangu tu, yani kwa kiburi tu kile cha uzima, lakini hofu ya Mungu imenijaa sana ndani. Nikiendelea tena kuvuta madawa. Lakini Mama Devi aliona ile message. Aliona ile message, alimtumia mama yule ujumbe. Akamwambia njooni, njoo na huyo Zebi. Kweli jioni yule mama jirani yangu akanifuata nyumbani akasema Mama Devi anatuhitaji. Nikamwambia sawa. Kweli kufika kwa Mama Devi, kwanza tu kufika tu kwake kunikaribisha sebleni, nikajisikia nina amani. Baada ya hapo Mama Devi mwenyewe alishangaa, lakini hakushangaa, bali alishuhudia matendo makuu makuu ya Mungu yakifanyika, kwamba Mungu huyu anajisanga anayemwabudu huyu Mungu sio wa mchezo. Akasema, Zebi, nimekusikia, ila mimi sitokuombea wala sitokugusa popote. Leo ni Jumamosi, nenda kajiandae, kesho tunakwenda ibadani. Ibadani wapi? Nikamuuliza, akasema Makongo. Nikasema sawa mama. Mama kusita akaingia ndani, mama akatoa chochote kitu, akanipa kwa furaha iliyomjaa. Kwangu mimi ilikuwa yani tuseme hii furaha, yani nilikuwa paka kurudi tu mtaani. Kwanza nilikuwa kama nimechanganyikiwa vile. Wenzangu waliniona mimi nimechizika ama vipi? Maana nilikuwa naambia jamani, hii navuta jamani, mwanzo ni mwisho, leo ndo mwisho. Wakasema huyu kachanganyikiwa, huyu mwenzetu, huyu vipi leo amepatwa na nini? Nikaambia mimi kesho nakwenda kanisani, kanisa la walokole. Wakawa wanashangaa, wengine wakawa wanaumia moyo, kwa maana huyu anatuacha, anarudisha kadi kwenye chama chetu. Nikaambia
Hebu mpigie Yesu makofi. Haleluya. Anasema anarudisha kadi kwenye chama chetu. Hivi unakielewa hicho chama? Ujue nguvu ya Yesu ilivyokuwa ni ajabu. Unakifahamu hicho chama? Anazungumza chama cha wavuta bangi. Anasema anarudisha kadi kwenye chama chetu, manake anaaga kwenye chama cha wavuta bangi. Oh, huyu Yesu ni wa ajabu. Hivi unajua pafu moja la bangi madhara yake? Lakini yeye amespendi miaka akivuta bangi. Yesu akasema sijashindwa na wewe, hata kama umekaa miaka ukivuta bangi, ninakwenda kuiondoa hiyo bangi ndani yako katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi, glory to Jesus. Sante Yesu Kristo aliye hai. Hey! Ndio baba.
kweli marafiki zangu walistaajabu sana, ila mimi nikasema ndio msimamo ambao nimeuweka. Kweli leo mimi ni mwisho, ni mwisho kabisa. Ni kwanza nilikuwa najisikia furaha. Ana ile hela aliyonipa mtumishi, nikasema hii hela hata kusema kununulia misokoto ya bangi, Ilikuwa nafsi inanisuta, hii siinunulii. Hii ambayo ni ya kwangu ndio itafuta kwa jasho langu ndo nitainunulia. Hii ya mtumishi wa Mungu siinunulii, nafanya maandalizi kesho kwenda Jumapili kanisani. Kiukweli uoga uliniingia hivyo mpaka nasema hivyo kutumia ile ya mtumishi. Kiukweli kwa kukukucha kwangu usiku ulikuwa ni mrefu. Kama naenda naambiwa na unakwenda Marekani, na yani kuambiwa kwenda nakwenda ibadani Makongo, niliambiwa kama nakwenda Marekani.
Kipindi hicho sasa ukiwa na hamu ya kuja ibadani, vipi maumivu yako kwenye mgongo ilikuwaje?
Maumivu kusema ukweli yalipungua. Yalipungua kabisa. Kitendo tu cha kuingia pale kwake hata maumivu yenyewe yalipungua. Nilikishangaa hicho kitu. Nikasema nilikuwa na wadharau walokole, ila walokole wana Mungu.
Ndio, endelea sasa. Ulipokuja sasa naye Jumapili hiyo ilikuwaje?
Sasa nilipokuja hapa nilichukuana na mama mpaka hapa, nilikuwa sipajui kwa Prophet Sanga. Nikafika, mama akanielekeza kwenye chumba cha rehema, nikaenda kwenye chumba cha rehema. Kweli nikatubu pale maovu yangu yote. Nikafika hapa nikakaa. Siku hiyo ilikuwa ibada, alikuwepo baba hapa anaendesha ibada. Na nakumbuka siku hiyo ilikuwa mwezi wa 7 mwaka 2018. Kweli nakumbuka na brochure yangu ya kwanza kuipata inasema tujifunze kuomba. Ndio ilikuwa brochure yangu ya kwanza. Kweli ilifikia mwisho wa ibada, tunakwenda kuchukua matunda na brochure. Tulipofika pale baba aliniangalia usoni. Akamwambia, you smoking? Nikamwambia, yes daddy, I smoking too much. Daddy, kiukweli deliverance kwangu ndio ilianza pale. Daddy alianza kunifungua pale. Ilichukua karibu muda mwingi sana wakiwa watu kwenye foleni. Kweli nilifunguliwa pale. Nilimshukuru Mungu, nilimuona kabisa akiingia ndani akitoa korokoro zote.
Oh, piga makofi kwa Yesu aliye hai. Sante Yesu Kristo aliye hai. Sifa ni zako Bwana. Anasema nilimuona kabisa Mungu akiingia ndani. Sante Yesu Kristo aliye hai.
Time for deliverance.
Facing through. You can turn around. But we believe you can turn around. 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 Our situation. You can turn around. Our problem. You can turn around. You can turn around. You can turn around. We believe in you. You can turn around. You can turn around.
So here, your life is in destruction. I saw you addicted to smoking.
Yes, Dad.
Smoking and drink.
Yes.
Smoking.
Yes.
Eh?
Yeah.
You don't see your life. You're trying a lot, trying a lot to come out of this situation. Umejaribu sana kutoka kwenye hii kitu kutoka.
Yes.
Because time is going and you don't see your life.
Yes, Dad.
Eh?
Yes, Dad.
Nimeona unajaribu kutoka kwenye nafasi lakini unakuta wapi? Unajaribu kuacha lakini unashindwa.
Yes, Dad. Yes, Dad.
Yes, so I was fighting the foundation of the smoking in you.
Yes.
So God love you. Separate yourself with the group, eh?
Yes, Dad.
Because there's just a lot of stuff. Sometimes unaamua kabisa uache kabisa, yani mimi naona napotezea muda niache. Unajaribu mwenyewe kuacha kwa sababu imeshindikana.
Yes, Dad.
Eh?
Yes.
Yes, God loves you so much, eh? You will stop smoking in the name of Jesus.
Testimony continues.
Aliponifungua baba, kiukweli nilirudi, nilijisikia hali ambayo ya utofauti sana. Nilijisikia kwanza mwepesi. Kwanza nikajisikia ile hali kama ya ubaridi ubaridi fulani. Yaani niliona kweli kuna vitu vingi vimeshuka ndani ya mwili wangu, vimetolewa yani kabisa. Yaani nilikaa pale nilijisikia vizuri sana kiukweli. Baada ya hapo nilirudi kweli nyumbani. Ile hali tena ya kusikia arosto Tunaita rosto au amu ya kuvuta ilitoweka siku ile ile kwenye madhabahu.
Hebu mpigie Yesu makofi. Pigie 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 Yesu makofi. Asante Yesu Kristo aliye hai. Sifa ni zako Yesu Kristo Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Endelea kijana.
Nilianza maisha mapya kweli, nilikuwa niko soba. Nikisema niko soba kwamba sivuti tena aina ya madawa yoyote wala ulevi wa kunywa pombe aina yoyote. Mimi nilikuwa ni mtu wa kunywa maji, soda, juice. Na zamani nilikuwa mtu wa kutoa maneno, lakini sasa hivi ninatoa neno kwa wenzangu.
Oh! Aya, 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 aya. Hebu mshangilie Yesu. Jehovah Word. Jehovah Word. Jehovah Word. Pigia makofi Jehovah Word. Haleluya. Tulia, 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 tulia kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo. Anasema wakati ule ninavuta nilikuwa ninatoa maneno, lakini sasa ndani yangu anatoka Jehovah Word, anatoka Mungu neno, anaelekea kwa watu Mungu neno. Hebu mshangilie Jehovah Word leo. Asante Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu Kristo Mwokozi. Endelea baba.
Kiukweli ulikuwa ni mfano katika mtaa wangu, ulikuwa ni mfano mkubwa sana ambao wengine walisema maneno mengi kwamba yule tu amekwenda, kesho utamuona tena. Waliongea wengine walisema kama kaokoka yule na mimi nitaokoka. Kiukweli walikejeli, walijua kwamba nitarudi huku, nimekwenda tu kama kujaribu. Lakini nasema kwamba Mungu anabisanga, Mungu anabisanga, unstoppable.
Haleluya. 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 Tulio na watoto nyumbani, wengine tuna watoto wa ndugu zetu wamekuwa addicted, wanasubiri saa yao. Usichoke kuombea, maana hao makahaba siku moja atasimama, watasema Yesu ni Bwana. Uko nyumbani, usichoke kuombea ndugu zako hao ambao bado wanaendelea na zile tabia. Yesu awabadilishe katika jina la Yesu. Asante Yesu. Endelea baba.
Kiukweli ulifika mwezi wa 8 ukaenda mwezi wa 9, watu wakinihesabia. Kiukweli walikuwa wanaona mabadiliko, nilikuwa tena vijiwe, siendi kwenye vijiwe. Mimi nilikuwa ni mtu wa nyumbani, na mamangu baada ya kusikia nimeokoka, nimempokea Kristu, mama alifurahi sana sana, alimshukuru Mungu. Kiukweli mama mpaka akaingia gharama akasema nanunua Biblia kwa hii zawadi Mungu alichokitenda kwako mwanangu. Automatically niliona hicho kitu, nikawa sina tahamu kweli tena ya vijiwe. Mungu amenibadilisha kabisa moja kwa moja kila kitu. Kweli baadhi ya washikaji zangu walipata taarifa, wengine walikuwa hawana taarifa kwamba jamaa ameokoka sasa na miezi karibu mitatu hatumuoni vijiweni wala hatumuoni wapi, hata kwenye vibanda vya mpira kubishana hatumuoni. Wakashangaa sana, akasema huyu jamaa kweli ameokoka. Wengine wakawa na hofu sasa, yule ameona nini mpaka kaondoka, kati yeye ndio leader wa kikundi hichi, yeye ndio leader wa madawa, kaona nini? Wakawa wanaogopa. Baadhi ya wengine wakawa wanajitoa wao wenyewe mdogo mdogo maskani wakiacha.
Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Asante Yesu Kristo aliye hai. Asante Jehova wetu. Asante Jehova wetu. Pokea sifa zote na utukufu. Asante Yesu Kristo aliye hai. Sifa ni zako Bwana. Haleluya. Sikiliza, majirani walimtarajia kwamba yamkini atarudi kwenye zile tabia za kwanza. Ndugu zake, jamaa zake walitarajia wamuone tena, wajue kwamba huyu anazuka kwenye wokovu. Lakini Yesu akasema, nimekutoa kwenye matapishi na hautarudi tena, bali utazidi kulitangaza jina langu. Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Haleluya. Yesu amemtenga na matarajio ya kuzimu. Pokea sifa Yesu. Endelea baba.
Kiukweli nilimshukuru sana Mungu. Baada ya kupata taarifa baadhi ya vijiwe vingi vimekufa baada ya kuondoka wewe kuokoka, Vijiwe vingi vimekufa. Nilishangaa ndani nikajiuliza, Mungu anabisanga pale, kuna Mungu wa kweli, Mungu aliye hai. Kweli watu hofu ziliwajaa, na baadhi wengine kweli niliwafumania wakiwa kwenye makanisa wameulamba, wamependeza, au marafiki zangu wakiwa kwenye makanisa wakimwabudu Mungu, makanisa ya Wasabato wengine. Nilishangaa lakini nikafurahi. Nikasema Mungu kweli, Mungu anatenda. Wao waliingia hofu, huyu Zedi kaona nini? Basi kuna kitu kakiona kinakuja cha hatari. Kama kabadilika yeye, na sisi tunasubiri nini? Tukimbie. Kweli mpaka leo vijiwe.
Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Haleluya. Anasema kama amebadilika yeye, sisi tunasubiri nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe nyuma yetu tumebeba maisha ya watu. Endelea kijana.
Kiukweli nilizidi kumshukuru Mwenyezi Mungu, alizidi kunipambania, angalau kulikuwa kuna vishawishi vingi kwenye uokovu, vita nyingi, lakini nilimshukuru Mungu wa madhabahu hii. Nilizidi kupambana na nilizidi kusimama katika wokovu wangu. Ninamshukuru Mungu, kila nitamhubiria neno linalotoka mahali hapa, kweli akiwa akiguswa na akikanyaga kwenye madhabahu hii akiokoka.
Toka kipindi hicho, labda toka ulivyofika mahali hapa na Yesu amekutendea hayo na ukaanza kuwahubiria wenzako, kuna mwingine yote ambaye kufika mahali hapa na bado yupo labda au na bado yuko nyumbani?
Hapa wanaweza kawepo, maana wengine walikuwa wako kazini, ila wanakuwa wanakuja kwenye mida kama ya mchana mchana.
Wanafikaga mchana.
Kuna dada Bite kama yupo, Beda,
Dada Bite kama upo please. Hey! Ay, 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 ay. Hebu njoo hapa mbele dada. Ay, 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 pigia Yesu makofi, glory to Jesus. Ameokoka, anasema siachi, akahubiria wengine wako kwenye nyumba ya Bwana. Ay, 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 ay. Mshangilia Yesu aliye hai, glory to Jesus. Jesus. Anasema sijaokoka peke yangu, wale waliokuwa nyuma yangu niwaonyeshe njia, na leo tunao ibadani. Mpige Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Binti kaa hapo pembeni, ngoja kwanza amalize ushuhuda wake, na wewe utashuhudia kile ambacho Yesu amekutendea kupitia huyu kijana ambaye Yesu amemfungua. Ndiyo, endelea baba.
na huyu dada ni wa upande wa pili. Tukisema wa upande wa pili kwamba ni Muslim, lakini alikuwa akiguswa na babangu wa kiroho, matendo yake makuu, akiwa anafundisha kwenye ibada na broshua akisoma, zilikuwa zikimfungua huyu dada. Na pia hata kuna wengine walikuja Jumapili iliyopita upande wa pili, wakiguswa wanakuambia tumemwona Mungu mahali pale. Alinipa ushuhuda kwamba lile epo limemtendea matendo makuu.
Oh! Ay, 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 ay. Mshangilie Jehova wewe. Asante Yesu. Ndiyo baba. Sasa rafiki yangu, yani kile ukiongea ni neno. Kwa huku ndani yani kuna chemka unapoongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Una nini cha kushauri vijana wenzako wapo hapa? Na wengine wana vijana wao ambao wamekuwa addicted kama vile wewe ulivyokuwa addicted, na Yesu amekutendea huko mahali hapa. Una nini cha kusema kwao vijana wenzako wako mahali hapa? Yamkini wengine walikuwa wanacheza na wokovu, lakini wewe umemwona Mungu live akikutoa kule Afrika Kusini, akiongea na wewe na kuleta Tanzania na kukuokoa mpaka sasa uko hapa. Una nini cha kusema nao ili kwamba huo wokovu waliopokea wasiuchezee? Karibu.
Napenda kuwashauri vijana wenzangu, kama upo mahali hapa POG, nadhani wewe sio mtu wa kawaida. Jaribu kujitambua hivyo kwamba wewe sio mtu wa kawaida, wewe ushapewa kibali cha kukanyaga nge na nyoka. Wewe ushapewa kibali kwamba wewe uzuiliki wala ugusiki. Jaribu kujiamini kwamba umembeba Kristu. Umembeba Kristu mzima mzima. Usiumbishwe na chochote.
Kama ile brochure inapokuambia usisikilize kelele ambazo hazina maana.
Ay, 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 ay. Sikiliza. Unajua kuna wengine wanamsikia Mungu wa baba yetu akiroho Nabii Sanga, lakini wengine wamekutana naye live. Wanapomshuhudia unaona ushuhuda ukitoka kwenye vinywa vyao. Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus, hallelujah. Asante Yesu Kristo aliye hai. Ha, ndio baba, endelea.
Kiukweli naomba tustandi kama sisi watoto wa Mungu tuliompokea Kristo, Kristo ambaye aliye hai, tustandi, tusiumbishwe na chochote, na tujaribu kuwaombea hata na wengine ambao wanaumbishwa ili wasimame. Huo ndio ushauri wangu kwa vijana wenzangu. Naomba kabisa tusimame, tusimame, maana sisi sio watu wa kawaida.
Nikuulize kitu kingine wakati unamalizia. Umespendi muda gani toka ulipoanza kuwa addicted na madawa mpaka ulipokuja kuacha? Ni kama miaka mingapi vile?
Almost miaka 20 na
20 na.
20 na.
Na ni dawa gani ambazo mara nyingi yani kila wakati ulikuwa unazitumia, yani dawa ambazo ulikuwa unazitumia ambazo zinafahamika, unazifahamu kwa majina?
Tanzania nilikuwa natumia sana bangi. Bangi nilikuwa addicted sana hapa wa bangi.
Ndio.
Nilikuwa natumia sana bangi kutokana na mimi mwenyewe nilikuwa nauza. Then nilivyokuwa South Africa kwa miaka 6 niloishi, nilikuwa natumia bangi, kuna madawa mengine yanaitwa BB, mengine ilikuwa inaitwa hii ni drugs ya kawaida. Then kuna jiwe tunaita stone, ile jiwe unawasha, ina matumizi yake, lakini ni madawa. Hayo karibu matatu. Hiyo mengine nilikuwa siwezi ku afford kusema labda kuyanunua kutumia. Nilikuwa nikitumia tu hayo ambayo nilikuwa na afford kwa hela yangu, basi nilikuwa najisikia niko sawa. Then na nyingine nilikuwa natumia mpaka petroli kuvuta.
Umevuta hata petroli?
Petroli navuta, nilikuwa nikitia kwenye chupa, navuta mpaka gundi. Nilikuwa nimevuta.
Gundi?
Gundi, gundi kabisa, gundi.
Gundi ndio nini?
Gundi ya viatu, gundi ya viatu.
Ile gundi ya viatu ile.
Yeah.
Na ulikuwa unavuta?
Nilikuwa navuta, nilikuwa napata steam na lewa kabisa.
Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe. Anatutoa kwenye matope. Anatutoa kwenye vitu ambavyo havifai. Mpe makofi ya shangwe Yesu Kristo aliye hai. Unaweza kuona jinsi ambavyo unahitaji kuwekeza kuombea vijana wa sasa. Fikiria gundi. Mimi nilikuwa najiuliza ni nini? Kumbe gundi ya viatu nazo zinavutwa. Una wajibu wa kuombea vijana katika jina la Yesu. Haleluya. Usisahau kuombea vijana. Ushuhuda huu unakuamsha wewe na mimi tusimame kwa ajili ya kuombea vijana wetu. Haleluya kanisa. Sasa tunashukuru ndugu kwa ushuhuda wako. Ngoja tusikilize kwa Mama Davis ambaye Mungu alimtumia kwa ajili ya kusababisha muujiza. Karibu Mama David.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwanza kabisa namshukuru Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga kunipa kibali kusimama mahali hapo. Unaponiona sio mimi, Zebi hakuniona mimi. Alimuona Yesu ndani yangu.
Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi, haleluya. Asante Yesu Kristo aliye hai. Ndio.
Lakini pia kupitia Zebi mimi mwenyewe imani yangu imeongezeka sana, kwa sababu nilianza kusikia habari za Zebi. Zebi nilikuwa simfahamu. Baba yake alinitafuta kwa kuwa alikuwa ameokoka. Alikuwa akipita nyumbani kwangu siku zote anasema nikipita hapa nasikia amani. Lakini akasema nina mtoto wangu anavuta bangi, amelowea Afrika Kusini. Naomba ukiomba umkumbuke. Nikamwambia nitamkumbuka. Wakati ule niko mahali hapa, baba yetu wa kiroho alikuwa anatuambia maombi ya rehema yana nguvu sana. Sikuwa namuombea sana nikikumbuka. Lakini kumbe kidogo nilivyokuwa naomba kwa ajili ya babake Zebi na Zebi, Mungu alikuwa anasikia. Babake Zebi alikuwa ananifuata tukikutana, ni baba ambaye alikuwa ananipenda sana, sikujua kwa nini. Na pia alikuwa anampenda mtoto wangu Davis, kwa sababu Davis tulikuwa tukitoka kanisani alikuwa anaigiza kama mchungaji anavyofanya, anachukua maiki, anahubiri, watu wengi wanamsikiliza. Kwa hiyo nilikuwa naitwa mama mchungaji, si kwa sababu mimi, ni kwa sababu mtoto wangu alikuwa anahubiri.
Kwa hiyo yule baba akawa anampenda sana mwanangu, anamchukua anaenda naye bustanini, anampa zawadi. Ilikuwa hivyo. Sasa Zebi simfahamu, nilikuwa nikikumbuka tu namuombea rehema. Lakini yule baba nikikutana siku nyingine analia, Zebi Afrika Kusini wanaua Watanzania. Nimesikia marafiki zake watatu wameshakufa. Sasa Zebi atarudi kweli? Lakini nikasema hapana. Mungu ninayemwabudu hawezi kumwacha Zebi. Zebi atarudi na ataokoka. Sikuchukulia uzito kama ambavyo Zebi anaongea, na mimi mwenyewe ninashangaa pia. Ndio maana nasema it's not me jamani. Mnaweza mkaniona tu hivi, sio mimi. Mimi ni chombo tu. Yaani kama boto la maji, ukiweka maji baada ya kunywa ile kopo unatupa, ndio mimi, lakini ni Mungu aliyeko ndani.
Hebu mpigie Yesu makofi, haleluya. Asante Yesu Kristo aliye hai. Ndio.
Kwa hiyo mimi sina tofauti na wewe. Sana sana ninamuinua Mungu kwa sababu ameshughulika kwenye familia ya Zebi. Kweli anavyosema kijiweni kulikuwa kuna kundi kubwa. Mimi nilikuwa najua tu Zebi ni mkorofi. Mtaani kwao ukifika, yaani wewe kama umeokoka unaomba muombe Zebi. Marafiki zangu pale anapokaa walikuwa wanamzunguka. Zebi huyo ni nani? Sijawahi kumuona ila Zebi, Zebi, Zebi. Baadaye jirani yangu mama alikuwa anasali hapa na yeye tunasali naye. Akaniambia Zebi anataka kuja. Huyu Zebi naye msikie yeye. Maana pale mtaani walikuwa wanaomba hadi afe, wengine apigwe tu auawe, wanasema ni mwizi. Yaani ana tabia zote ambazo ni mbaya. Lakini mimi nilikuwa nikienda nikirudi naomba toba na rehema kwa ajili ya Zebi. Nilikuwa namchukua Devi ni kama mwanangu Davis. Na assume Davis ndio hivyo anavuta madawa. Sasa mama yake anaumia vipi? Kwa hiyo nikawa naomba kwa mzigo, ingawa sio sana kama ambavyo yeye anaeleza. Lakini nakumbuka ilizaa matunda. Siku ameniletea message anatamani kuonana na mimi. Mimi niliona muujiza. Kwanza nikataka nimfahamu huyo Zebi. Namwombea ni zaidi ya miaka 3, lakini sijawahi kumuona. Siku amefika mimi ndio Zebi. Zebi wa baba Zebi ndio. Nikamwambia siwezi kukuombea. Naomba kesho twende kanisani na naamini mzigo wako umekwisha na utakuwa una amani. Anasema akiniona ananiona kama nina amani sana. Mimi nilikuwa hata sijui, naona tu kawaida. Lakini kumbe Mungu anajitukuza ndani yangu. Mungu anapoamua kujitukuza ndani yako, wewe unakuwa hujui watu wanakuonaje. Nikaja na Zebi kanisani. Niliomba sana Mungu amguse siku ile. Wakati wa kwenda kuchukua matunda, Dadi alimgusa Zebi. Kwa kweli nilimshukuru Mungu. Na Zebi akaniambia anabadilika. Baadaye nimeona bidii yake ya kuja kanisani. Wakati mwingine anatembea kwa mguu anakuja. Na kwa hana nauli. Hivyo, yani namuona Zebi ni mtoto mzuri, nampenda na naendelea kumwombea Zebi awe mtoto mwema, aendelee kuwa furaha ya baba yake. Sasa mtu akiokoka vita ni vikali sana vya kumvuta kumrudisha nyuma, lakini nimekuwa nikimtia moyo tu endelea. Lakini Zebi simuoni anaacha ibada, anapata tu changamoto kazini. Lakini kikubwa ninachofurahi kwa Zebi, Zebi analeta watu wengi sana kanisani.
Hebu mpige Yesu makofi, haleluya. Piga Yesu makofi. Asante Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu Kristo Mwokozi. Ndio.
Kwa siku moja ninaona sio chini ya watu watatu. Ananiambia hawa ni wafanyakazi wenzangu. Mimi binafsi naogopa, namuogopa Mungu wa mahali hapa kwa sababu sioni ninachomfanyia. Who am I? Naona nina makosa tu. Usijione kama umekuja hapa kwa bahati mbaya. Only God anayejua destiny yako. Na hata huyu Zebi unayemwona hapa leo sio wa kawaida. Naamini Mungu aliyemtoa kule kuna mahali anampeleka. Leo hii Zebi anasimulia matendo makuu ya Mungu ni kwa sababu Nabii Sanga aliamua kumpenda Yesu. Na hata leo tumekaa hapa hatujui tumekaa hapa kwa sababu gani. Anza leo. Mwambie Mungu akutengeneze. Mwambie Mungu watu wakiniona wakuone wewe. Mimi sikuwa najua.
Oh, piga Yesu makofi, haleluya. Piga Yesu makofi, asante Yesu Kristo Mwokozi. Thank you Jesus. Karibu dada.
Shalom, shalom. Nashukuru kwa siku nyingine tena kukanyaga mahali hapa kwa Mungu wa Nabii Sanga. Namshukuru kaka Zebi hapa, ni mfanyakazi mwenzangu. Kiukweli kukanyaga hapa kwa Mungu wa Nabii Sanga kuna vitu unaviona tofauti kabisa kwenye familia yangu. Mimi ni Muislamu ila mamangu ni Mkristo. Ila nimelelewa sana ubabani, madrasa nimesoma ubabani. Babangu haelewani na dada zake ambao ni wametoka tumbo moja. Wana miaka sasa. Sababu ni mimi. Yaani babangu mimi alikuwa akioa mwanamke, mwanamke akinitesa mimi tu basi anampiga, anamfukuza, au dada yake akininyanyasa mimi basi ugomvi kwake.
Kwa hiyo ameshakosana na dada zake, huu mwaka unaenda watano, hawaongei. Nikijaribu kumsema baba ni ndugu zako, hutaki kuwa hivyo, mimi ni mtoto, nilikosea na nilikuwa napaswa kuadhibiwa. Leo wewe hupo, kesho haupo, unategemea nani atakayenilea zaidi ya hao wadogo zako? Usifanye hivyo. Baba anakataa kabisa. Yaani baba hataki kusikia hicho kitu. Nimemtumia mpaka dada yao mkubwa wa familia, labda amseme, labda huenda atalegeza moyo. Baba hataki. Lakini baada ya kukanyaga hapa, kwanza kabla hapo Zebi alikuwa akija kazini anatuhubiria pale, anatutolea historia yake. Kwa sababu kazini tumempokea sisi. Basi tukawa tunamwona ni mtu ambaye niko tofauti, yani hatumuelewi. Tunakaa tunaulizana, mbona kaka yuko hivi? Mbona tumsomi? Lakini baadaye akawa anakaa anatuelezea historia yake, mimi nilikuwa hivi, lakini kuna sehemu nilikanyaga, yani sehemu nasema hakuna Mungu kama yule.
Hebu mpigie Yesu makofi, haleluya. Receive all the glory. Ndio.
Basi akitolea historia yake, kuna ambao wanamdharau. Ila nilikuwa nakaa namsikiliza, namuelewa vizuri. Mwisho wa siku nikamwambia naomba unipeleke hiyo sehemu. Maanake mimi nina matatizo, matatizo yangu yako vipi? Babangu haelewani na ndugu zake kwa nini? Sababu ni mimi. Mimi sitaki kubeba mzigo wa dhambi, nataka niutue. Na sitaki kuutoa peke yangu, nataka na babangu pia autoe ule mzigo. Nataka I mean familia yake yote iitue ule mzigo, waelewane, waishi kama zamani. Muunganishaji ni nani? Ni mimi. Ambaye mimi ndo ni baba alikuwa anahisi nafanyiwa matendo machafu, kumbe hapana. Ni mzazi katika kuninyoosha, labda huenda niko naenda tofauti, ila baba kwa sababu ananipenda sana na ni mtoto wa mwisho, basi akafika kama na nyanyaso fulani hivi. Ilifika mpaka stage wanatukana na matusi. Wakubwa kule wakikosana, baba naambia baba, hebu ingilia, ndugu zako wanataka kuuana. Bwana baba ananiambia, afu mtoto usinichanganye kabisa wewe. Yaani wewe kwanza, yaani tena wewe nitakupiga vibao kabisa. Mimi nakaa pembeni najifikiria, mazingira yataenda mpaka lini? Sasa kukwazana kwao wamepelekea mpaka matatizo kwangu mimi. Muda mwingine nikikaa sina amani. Yaani nikitaka kuongea na shangazi zangu, baba ananiambia nikusikie na unawapigia simu, sio unataka sio hata ukikuomba hela sitaki uwape. Namuitika tu sawa baba, kwa sababu sitaki kukosana na mzazi. Sawa baba, nimekusikia. Mimi nikikaa huku nafsi inanisuta. Nachukua simu. Mimi ni mwenyeji wa Kigoma, ila sijazaliwa kule, nimezaliwa Dar. Nawapigia simu, mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri, tutumie hela kama na hela. Nawatumia, leo sina hela, subiri mwisho wa mwezi nitawatumia. Kweli ifika mwisho wa mwezi, lakini nawatumia ile hela pasipo baba kujua. Sasa najiuliza hii siri nitaifanya mpaka lini? Baada ya kukanyaga hapa, Zebi akaniambia twende siku moja ukajaribu. Nikamwambia hapana, mimi ni Muislamu, naendaje kule? Naanzaje kwanza kwa mfano? Twende bwana, amini Mungu yupo na atatenda. Kwanza kikuangalia tu wewe hapo ulipo, una vifungo vingi sana kwenye mwili wako.
Hebu mpigie Yesu makofi, haleluya. Thank you Jesus.
Kwanza nikikuangalia, yani wewe unajiona kama uko, naambia hapana, mimi niko sawa, sina tatizo. Hapana, wewe una vifungo, unajua mtoto mzuri sana. Yaani katika hali ya masiala, lakini sometimes yani yale masiala, lakini anaongea ukweli. Wewe una vifungo. Mimi kazini nikikaa hivi, muda mwingine kwa sielewi na wenzangu, utakuta mtu nikimwambia kweli bwana usifanye hivi, mtu ananichukia ghafla tu. Yaani anatengeneza chuki ambayo nashindwa, nafanya kazi katika mazingira magumu. Huyu hapa ananiambia wewe una wabaya wamekuzunguka. Lakini naambia hapana, mimi nishaongea nimemaliza, kwa nini mtu anunulie, kwani nimefanya nini? Na kiukweli mpaka dakika hii bado kuna watu wengine wamenikasirikia. Ukiuliza kosa silijui, kosa kumwambia mtu kweli.
So nini kilifanyika sasa baada ya kukanyaga mahali hapa na kukutana na mtumishi wa Mungu?
Baada ya kukanyaga mahali hapa, siku ya kwanza kabisa nilivyorudi nyumbani nikachukua yale maji nikampelekea baba, ila sikumwambia baba nimetoka wapi.
Ndio.
Nikamwambia baba, kunywa ya maji.
Ulichukua maji?
Baada ya kupata maji hapa na apple ile.
Yale maji wanagawa humo kanisani?
Yes.
Ndio.
Siku yangu hapa nikasema haya maji nampelekea baba. Nikapeleka kwa baba, nikamwambia baba kunywa haya maji. Babangu ni mtata sana. Kwani mimi maji umesikia mimi sina baba uniletee maji? Baba chukua maji haya. Sikutaka kumwambia nimetoka wapi. Akanywa yale maji, nikachukua siku ya pili na kukanyaga hapa. Lakini naona kama vile mabadiliko yanatendeka kwa baba. Baada ya siku nyingine tena kukanyaga hapa, nikapata tena tunda hapa na maji nikampelekea shangazi yetu mkubwa. Nikasema wale kule wako mbali, lakini naamini kutumia hii brochure itawafikia.
Tumekaa kaa juzi baba ananiambia kanipigia simu. Uko wapi? Nikamwambia baba niko kwangu. Ah, leo jana kazini sijaenda. Bwana huwezi kuamini. Nikamwambia ehe, nipe ubuyu mzee mwenzangu. Maana napataga mzee mwenzangu. Nipe ubuyu mzee mwenzangu. Akaniambia shangazi yako kanipigia simu. Nikamwambia shangazi nani? Shangazi yako sasa kanipigia simu ananiambia kaka, wewe nisamee, mimi ni mwanadamu nimekosea, sio ni nani na nini. Ni kweli ni
Piga Yesu makofi. Hallelujah. Jesus. Oh. Asante Yesu. Ah! Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alichukua maji, alichukua tunda, akawapelekea ndugu zake, amani imepatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maji watakaokuletea muda sio mrefu, usiyaone kama maji ya kawaida, yamebeba muujiza wako, yamebeba muujiza ndugu zako. Haleluya. Piga Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Asante Yesu. Ndio dada.
Akaniambia nimeelewana na shangazi yako, kaniomba msamaha. Nikamwambia baba, siku nyingi shangazi kajishusha, lakini ulikuwa umeweka moyo mgumu wa kumsamehe. Mwanadamu hatakiwi kuwa hivyo, inatakiwa ujifunze kusamehe. Ah! Nimeona mwanangu kanipigia simu kaniomba msamaha, hivi ninavyokuambia nina amani tele. Na hivi kesho anasafiri kuelekea huko Kigoma.
Una nini cha kusema binti kwa kila ambacho Yesu amekufanyia sasa ulipokanyaga mahali hapa na kwa ndugu zako wanakusikiliza mahali hapo? Una nini cha kusema kwao pia na wewe?
Sina cha kusema, sina cha kumlipa Mungu wa Nabii Sanga. Nashukuru, sina cha kumpa kabisa. Nachotaka amani kwa familia yangu iendelee, yani isikate. Naamini kukanyaga kwangu hapa amani itaendelea milele.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie kwa makofi, mshangilie kwa makofi. Yesu amefanya maajabu. Asante Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zetu, tunampa utukufu na heshima Mungu wa baba yetu akiroho Nabii Sanga aliyesababisha haya kwa ndugu yetu huyu hapa, na kwa yote ambayo ameyafanya, sifa na utukufu ni za kwake. Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.